E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana Hot Data 24? Ni wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunasogezeana madini ambayo of course yanazidi kupenyeza na kutrendi katika mitandao ya kijamii. Na leo bwana tuko kipande cha hapa 255, lakini pia na kipande cha USA pale usibana Marekani, ambako huko kuna moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana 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 katika upande wa mziki wa rap, na of course amezidi kukua kwa kasi sana sana sana, lakini biggest surprise ambayo ameweza kuifanya kwa artist kutokea hapa 255, hii ndio ambayo imeweza kufanya issue hii kuweza kuwa ni headline kwelikweli na kuweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. So ni issue ambayo inamhusu Diamond Platnumz kutokea hapa 255, moja kati ya artist ambaye right now amekuwa akifanya vizuri sana kwenye mziki wake since 2009 ambapo alikuanza kuwa active kwenye muziki, ambapo anatoa ngoma zake kama vile Nenda Kamwambia, Usio Mbagala, ngoma kama hizo ziliweza kufanya vizuri sana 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 way back, lakini hajaweza kuishia hapo bwana, mpaka right now tumeweza kuona career yake ya muziki inazidi kuwa kubwa na kuelevate kwa kasi. So kitu ambacho kimekuwa kikimpa energy ya kuendelea kupambana ni kuweza kuona mziki wake unazidi kupenetrate na kufika katika level za hali ya juu sana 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 huko duniani. So kuna moja kati ya video ambayo ameweza kuishare katika upande wake wa Instagram au IG yake, akiweza kuonesha vibe ambalo amekuwa aki vibe kwenye moja kati ya club, moja kati ya superstar mkubwa sana ambaye anafanya vizuri sana katika mziki wa rap, lakini pia ni producer pia, nikimzungumzia Travis Scott na wengi wakimjua kwa jina hilo la Travis Scott au Mr. Cactus Jack au sio bana? Yes, hii Cactus Jack ni brand yake ambayo of course tunaona product zake kama viatu, ma t-shirt anayarelease, na amekuwa ni moja kati ya artist ambaye anajaza sana kwenye maukumbi, kwenye maarena makubwa, mavenue makubwa, na hii ni kitu ambayo of course Diamond Platnumz amekuwa kiwichi sana kwa sababu tumekuwa tukiona pindi ambapo Travis ameweza kupost post yake, basi Diamond Platnumz utaweza kukuta amecomment upande wa chini pale na vitu kama hivyo. So Travis Scott kuweza kuonekana akiweza kubang na ngoma ya Komasava kwenye moja kati ya night club, na yeye ndio ambaye alikuwa anaongoza pale watu waweze kuimba na akampa shout out Diamond Platnumz. Ni moja kati ya scenario kubwa sana ambayo of course imeweza kumvutia sana Diamond Platnumz na kuweza kumfanya aweze kuona kwamba kile kitu anachokifanya kinaenda viral sana na kufika katika level ya juu. Lakini kuishia hapo pia akaweza kuweka ujumbe ambao unadhihirisha kwamba kuna project ambayo inakuja, na hii ni project ambayo of course atakuwepo humo ndani Diamond Platnumz na atakuwepo pia Travis Scott. So mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa Travis Scott waweze kujiandaa kuweza kupata mziki mzuri kutoka kwa hawa wawili, kwa sababu tunaamini combination yao itakuwa na product ambayo ni kubwa sana na ambayo of course itakuwa inafanya vizuri, kwa sababu tumeona ameweza kushirikishwa kwenye goma ambalo of course lipo kwenye albamu ya Lungu Boy ya Asake, tumeweza kuona imefanya vizuri sana, lakini pia tumeweza kumuona pia ameweza kufanya collabo na ni remix ile ya Tyla. Umeona hao ni wasanii ambao wanatokea Afrika. So hiyo inaonekana kwamba hata kwa Diamond Platnumz itakuwa moja kati ya product ambayo itakuwa ni nzuri na itaweza kumfanya Diamond Platnumz azidi kukua zaidi kimuziki. So comment hapo chini kwenye comment section tuone upande wako unachukuliaje hili swala, lakini pia usahau kucomment, kulike na kusubscribe our YouTube channel kwa sababu Hot Data 24 tunakupa kitu ambacho roho inapenda.